Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio na mkuu tungepata wapi?
Haya, tuanze baba.
Mimi naona kwamba kuna mambo lazima tuanze kuzungumza ili vijana waanze kuelewa wapi tulianza, kwa sababu misingi ambayo baba wa taifa alituachia, alitaka ni misingi ambayo itasaidia serikali yoyote ambayo itakuwa madarakani. Na kwa misingi hiyo ndio maana tukaona sisi ambao tulipata bahati kufanya kazi na baba wa taifa, tunapoona kwamba hatuendi kwa misingi ile ambayo baba wa taifa alitaka, tutakuja tulaumiwa mbele ya safari ya kwamba wakina mzee Kimiti mlikuwepo, kwa nini unaona watu wanafanya mambo kinyume na uzalendo ambao tulifundishwa? Sasa hii ndio kazi moja wapo ambayo tunaifanya. Tumeamua kwa dhati kwa kushirikiana na Watanzania wote bila kujali chama nilichokuwa nacho, tuanze kurudi angalau vijana wetu wajue misingi, kwa nini baba wa taifa aliamua tuwe na misingi ya ujamaa na kujitegemea. Kujitegemea kwa mfano hapa tulipokuja ni mahali ambapo ilikuwa ni mfano mzuri sana ya kwamba alitaka tuwe na mahali tunaweza kujenga magari yetu wenyewe, tukatengeneza angalau vifaa vya kilimo kutoka hapa Nyumbu, na tulipata msaada mwingi sana kutoka Ireland. Ireland walikuwa wamesaidia. Sasa Nyumbu ukiangalia sio ile ambayo baba taifa alitegemea. Saizi Nyumbu ingekuwa mbali sana. Ndio maana kazi mojawapo lazima tuiangalie ni sisi kama viongozi tukumbushane majukumu yetu. Sisi kama viongozi tujaribu kukumbusha binadamu wote waliopo hapa ya kwamba msingi wa hapa Nyumbu ni msingi wa kujitegemea, na ndio siasa yenyewe. Sasa kazi mojawapo tutashirikiana wote pamoja na serikali ili kukumbushana maeneo kama haya ambayo ni ya muhimu katika historia na ya baba wa taifa alivyoanza nayo. Lakini pia tuendelee, tusikate tamaa, tuende katika vyuo na taasisi mbalimbali, tuanze kufundisha ili somo la kusema wewe una misingi ya kutaka ujamaa kweli. Na ujamaa watu wanadanganyika, wanadhani ni umaskini. Hapana, ujamaa ni ule wa kuheshimiana, umuone binadamu kama binadamu wenzako. Ndio maana ya ujamaa. Na misingi tulikuwa nayo tangu zamani. Hata vijijini watu wanaishi kwa misingi ya ujamaa. Watu wanadhani ujamaa ni umaskini, sio kweli. Ujamaa ni kwamba wote tuwe na maisha mazuri, tuishi kama binadamu, tunapendana katika umoja na mshikamano wa maendeleo yani. Na hii tukifanya, siwafichi, tutakuwa tumemsaidia rais wetu atawale katika hali nzuri sana. Ndio maana zile R4 anazozungumzia misingi yake ni kujenga taifa ambalo liko huru, linaheshimika, lakini ambalo linaheshimu taratibu na kanuni za kuendesha nchi. Ndio maana wakati mwingine nasikitika sana vijana wetu ambao hawana misingi, unakuta wanasema maneno ya ovyo na bila kukemewa hata kidogo. Kimkemea anasema kwamba labda na wewe umeingia katika mstari ambao ni tofauti. Hapana, lazima tufikie mahali fulani mambo yanapoharibika sisi tukemee, tusione aibu. Tukikaa kimya ndio atakuja haribika, alafu baadaye tutakuja tulaumiwe. Sasa na imani kabisa huu ni mwanzo ambao tumeanza nao, na sisi katika taasisi yetu tumeamua kabisa twende mikoa yote. Twende mikoa yote. Tukitoka hapo tukimaliza, tumeanza sasa mpango kuanzisha tuwe na kumbukumbu ya baba taifa pale Dodoma. Dodoma tumepewa eneo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatafutia eneo ili tuwe na kumbukumbu, ili baba alipoamua kwamba Dodoma itakuwa ni makao makuu, basi angalau kumbukumbu, yani ile kumbukumbu zake zote tuziweke pale Dodoma, na patakuwa ni mahali pa utalii. Dodoma sio mahali pa kwenda tu kumuona rais, waziri mkuu na viongozi wa serikali, hapana. Iwe ni mahali pa utalii pia, ya kwamba ukienda utatoka na kitu ambao utajifunza kuhusiana na historia ya baba taifa. Ni kazi moja ambayo tutaifanya kama taasisi yetu ya kumbukumbu ya
Naitwa Kanali mstaafu Ngemela Rubinga. Nimekuwa mwanajeshi miaka 38. Nimefanya kazi CCM kama katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa miaka 7. Sasa jumla ya kazi nilizofanya kwenye mfumo ni miaka 45. Kwa hiyo nikigusa kwenye pua sina maana na washwa, inawezekana natoa maelekezo ya ziada katika maisha uliomo. Kwa hiyo nimshukuru Mzee Kimiti kwa malezi yake ya siku nyingi. Amewahi kuwa mkuu wa mkoa kwenye mkoa wangu wa Kagera. Amekuwa mlezi wetu kwa mambo mengi sana.
Nimpongeze walioandaa hili swala hili hapa, kwa sababu ndio penyewe tunamwenzi Mwalimu Nyerere kwa ubunifu. Maana katika mada yangu tunapoongelea uzalendo, ina maana tunaongelea kuwa na mawazo mapana, to be a multi-head character, to be a multi-head character, to be more than normal. Kwa maana Mwalimu alikuwa mzalendo, akatuletea uhuru, akamaliza uhuru, akabuni vitu vingi sana. Amekuwa multi-head na multi character. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Yaani ni kama mmesukuma aliyechuchumaa. Hapa ndio penyewe. Lakini mimi ni katika kazi zangu jeshini, maana najua muda ni kidogo, ndio maana sitaki kusema mengi. Nimefanya kazi jeshini. Mara mwisho natoka jeshini nilikuwa msemaji mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Lakini katika utendaji wangu wa huo miaka 45 nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 4, ndio nimefungua wilaya ya Mlele. Sasa mengine nitamaliza muda, tutaendelea na humo, tunajuana taratibu taratibu. Na naona wengine humu kuna sura za wanafunzi wangu. Ndugu zangu, ningeweza kuwasilisha mada yangu kwa mtizamo huu. Jamii yoyote duniani ambayo jamii ndiyo inatengeneza mfumo, inakuwa na utaratibu wake wa kuandaa watu wake kwa ajili ya kuendesha maisha katika mfumo ule. Uongo kweli? Hata za kimila, mfumo wowote, jamii yoyote inakuwa na utaratibu wake, na huo utaratibu ndio unajenga jamii kuwa ya maana na ya kisasa na kuleta maendeleo. Mwalimu wangu alipokuwa ananifundisha kwenye physics sound, alinipeleka nje kwenye gari lake akaliwasha gari, liliponguruma akatuuliza hiyo ni nini? Tukasema that is sound. Akasema ha. Sasa mimi ninalotaka kuongelea uzalendo ni kama ninaongelea mwalimu alivyotuambia, kwa sababu mwalimu wangu wa physics. Leo hii yote mlioona, kama mmesikia taarifa ya habari asubuhi, kama mnaona kwenye mitandao, hoja ni uzalendo. Uongo kweli? Uongo kweli? Maana nikieleza literature ya kuainisha na kuphilosophize haina maana kama hatujui impact yake kwenye social society ni nini. Na ndiyo maana mwalimu alipoona kwamba amepata nchi, nchi imepata uhuru, akaona aanzishe taasisi au mfumo wa kuandaa watu ili kuja kujua wanafanya nini, si ndio? Kwamba huwezi ukawa na watu ambao hawana orientation. They can be devils, intellectuals, but if at all they are not oriented, they cannot fulfill tunachokitaka. Uongo kweli? Leo hii matatizo tunayo witness si kwamba Tanzania hatuna wasomi, tuna tatizo la kwamba ya neno uzalendo. Kwa hiyo nianzie kwamba nini maana ya uzalendo na kwa nini ulikuja. Neno uzalendo hatukulianzisha sisi. Kama nilivyosema, mfumo wote duniani lazima uwe una utaratibu wa kuendesha shughuli zake. Kwanza ni kuwa wazalendo na kujenga utaifa. Yaani kabla ya kutengeneza uzalendo unatengeneza utaifa. Wanajifahamu watu ni wa mfumo huu, taifa lao ni hili, itikadi tawala ni hii, alafu ndio unawapa uzalendo. Kwa hiyo tuseme uzalendo ni nini? Hili neno uzalendo lilianza karne ya 18. Walianza nalo Wafaransa kule kwao, wakiwa wana maana ya mambo yafuatayo, wakiwa na maana kwamba ukiwa na watu ili uweze kufanya nao kazi vizuri kwenye jamii, lazima uwe na watu wenye uzalendo wa dhati, moyo wa dhati, moyo wa kujitoa, utiifu na kujituma. Utiifu, kujituma, moyo wa dhati, tayari kuifia nchi yako, kama mnavyojua Watanzania wafia nchi yao. Sisi tulipokuwa makuruta JKT, mujibu wa sheria, vita ya Kagera ilipotoka, kapelekwa mstari wa mbele, hatukuwa na buti. Tulipoteka Masaka, Suicide Battalion na Mbarara Simba Battalion wakabomoa go down, wakabomoa kwa quartermaster, wakavaa buti, lakini hakuna aliyeuliza mbona hatujapewa buti kwenda vitani. Moyo kabla ya silaha ndio uzalendo wenyewe. Teknolojia yetu ilipofikia, wasomi tulio nayo, kazi kubwa tunayotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba watu hawa wana upendo wa dhati kwenye nchi yao.
Je, wanataka kula bila kunawa? Je, wana maadili? Wanajua nchi inaenda wapi? Mama Samia Suluhu Hassan ametoa hela nyingi sana kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi hii. Je, fedha zile zimekabidhiwa kwa watu proper? Waziri Mkuu ndio maana nimewambia kama amesikia taarifa habari. Kuna mtu kaiba hela milioni 189 kaziweka kwenye begi anaenda nazo Mwanza. Hizo ndizo zilizoonekana. Na zingine kahamisha kumlipa mtu ambaye hana hata ukandarasi wala hajawahi kusupply chochote kwenye wilaya ile aliyokuwa analipa. Watu wapo. Tungekuwa na litmus paper tukawekeana hapa, wengine tusingesalimiana. Uongo kweli? Kwa sababu wanakosa utiifu, kujitoa, uzalendo. Na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema moyo kabla ya silaha. Katika hotuba zake alizozitoa kwenye vikosi vya ulinzi na jeshi, aliongelea swala la moyo kabla ya silaha. Moyo ni kujua kwamba nchi hii ina shida au mazingira haya yana shida, dhamana yangu ni nini? Ni kuhakikisha kwamba namaliza matatizo walionayo. Moyo, kujituma. Ndio maana nasema ukiwa mzalendo proper lazima uwe multi head, lazima uwe multi character. I think you understand ninapokuambia ni ukuwa multi head. Afande Bahati hapa he was a multi head character, akaambiwa aende kuwa balozi, kwamba he can manage, ni wide. Amekuwa mbunifu hapa, ameendeleza hii taasisi akijua kwamba kuna maendeleo. Mwalimu Nyerere alipochukua nchi hii na define sasa multi character na maana ya multi head, alijua Watanzania hawajasoma na wanahitaji msaada na wote hawawezi kusoma kwa kuwekwa pamoja. Darasa la 7 au la 8 hatukuorodhesha wa kwanza mpaka wa mwisho. No, alisema kwamba kila mkoa upewe quota system ya kwake, kwamba Kagera wapate asilimia ngapi, Mwanza asilimia ngapi, Lindi asilimia ngapi, ili wote waende sekondari, kwa sababu ungeorodhesha wa kwanza mpaka wa mwisho, kuna makabila asingeenda sekondari. Uongo kweli? Je, hiyo sasa ndio moyo wa uzalendo, ndio uzalendo wenyewe, kujua kwamba you have got an assignment to change the life of these young people or these old men. They need a change, but a qualitative change, a dynamic change. Ndio uzalendo tunao.
Baada ya kuwa tumesikia mada ya kwanza, naomba niwapitishe kwenye mada muhimu ambayo inasema usalama mahali pa kazi. Kama tunavyojua, wengi wetu ambao kama wafanyakazi tunatumia muda mwingi katika maisha yetu tukiwa kazini, na wataalamu wanasema inafikia mpaka 75% ya maisha yako ukiwa kazini unatumia hapa. Na mfano mdogo tu kwa wanaokaa nje ya hapa, anaondoka nyumbani saa 11 na anarudi tena nyumbani saa 1 na pengine saa 2. Kwa hiyo ni muhimu kabisa mada hii kwamba mahali pa kazi pawe salama, pavutie na pahamasishe wewe kuja kila siku. Jambo hili sio la hiari, lipo kisheria. Sheria ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003 inamtaka mwajiri kutoa mazingira yenye afya, usalama na ustawi kwa wafanyakazi wake na kuhakikisha kurudisha maisha ya kawaida kwa wale ambao watakuwa wameathirika. Lakini pia OSHA ni taasisi ya serikali chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambayo jukumu lake la msingi ni kusimamia na kutekeleza sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003. Lengo la sheria hii ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanalindwa dhidi ya vihatarishi vyovyote ambavyo vinaweza kusababisha majeraha, hata vifo wakati mwingine.
Lakini serikali kwa kuliona hili imeanzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, Workers Compensation Fund. Hii ni taasisi ya jamii iliyoanzishwa tarehe 1 Julai 2015 kwa mujibu ya kifungu cha 5 cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263. Lengo lake kubwa ni kushughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi waliopo katika sekta ya umma ambao ni pamoja na nyie. Na nafikiri kati yenu mfuko huu wengine tayari wamesha nufaika. Kwa hiyo katika kupitia mada hii, lengo kubwa litakuwa ni kukumbushana katika mambo ambayo tunayafanya kila siku na kuhakikisha kwamba sehemu zetu za kazi ziko salama. Analima shamba na kupanda mazao ya chakula. Wakati huo mwingine anaona kwenye shamba hilo la mkulima ni malisho safi ya mifugo. Nafikiri wote tunaelewa hatari ambayo inatokea ugomvi kati ya wafugaji na wakulima. Tayari hapo kuna mgongano wa maslahi kati ya pande mbili. Hivyo sheria inahitajika kuisaidia jamii kuishi kwa amani, utulivu na kujiletea maendeleo. Lakini pia tuangalie maana ya sheria ni nini? Ndugu zangu, wengi tumekuwa tunasikia maneno yanayozungumzwa. Kwa mfano, kwa mujibu wa sheria, sheria ni msumeno au tii sheria bila shuruti. Kwa hiyo sasa sheria ni nini? Sheria ni mfumo wa kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye jamii na mamlaka kwa ajili wa kuongoza matendo yao na mahusiano yao. Lakini wengine wanatoa tafsiri ya sheria ni kama utaratibu, ni utaratibu unaotengeneza mfumo wa mwelekeo wa maisha chini ya mamlaka husika. Mfano, kanuni hizo ni katiba ya nchi, familia, ukoo, shule, ofisi na vitu kama hivyo. Lakini katika ufafanuzi wa sheria kuna maneno ambayo yamejitokeza. Kwa mfano, jamii ni nini? Jamii ni kundi la watu wanaoishi pamoja na kuendesha shughuli zao za maendeleo kiutamaduni, kisiasa, kiuchumi na hata kidini katika makubaliano ambayo yanawekewa kanuni au utaratibu ambao ni sheria. Hivyo basi, jamii yoyote haiwezi kuenenda au kukaa pamoja pasipokuwa na sheria ambayo inaongoza. Tafsiri hizi zinatusaidia kuona vipengele kadhaa vya umuhimu ambavyo vitatusaidia kuelewa zaidi maana umuhimu wa sheria. Kwa mfano, mfumo wa kanuni. Hizi ni kanuni au utaratibu zinazotumika au kufuatwa na watu walio chini ya mamlaka husika. Na mamlaka ni nini? Ni chombo katika jamii kilicho na wajibu wa kutunga au kupitisha sheria, kanuni zinazopaswa kutumika katika jamii. Na katika ufafanuzi tuliona pia kuongoza matendo. Kazi ya sheria ni kusaidia watu kuongozwa kwa matendo yao na wanajamii wengine. Sasa upi umuhimu wa kutii sheria?
Umuhimu wa sheria kwa jamii ni kuwasaidia kuishi kwa amani na kujiletea maendeleo ya ustawi katika nyanja mbalimbali, kiutamaduni, kisiasa, kiuchumi na hata pengine kiroho. Sheria ni msingi wa uhai wa jamii yoyote, iwe kubwa au ndogo, zote zinahitaji uwepo wa sheria, maana pasipo sheria kila mmoja atafanya atakalo na kutakosekana amani na uthabiti kwa maisha ya watu. Na nihitimishe kwa kusema, kutokujua sheria si utetezi iwapo utatenda kosa lolote.
Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwanza kwa uongozi wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kuteua sehemu hii ya Nyumbu kuwa sehemu mojawapo au eneo moja muhimu kwa ajili ya kutoa maelezo ya makongamano na midahalo ambayo kwa leo hii tutaipata hapa, ambayo itatufundisha mambo mengi ya kimsingi kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Lengo kuu la mdahalo huu au kongamano hili ni kutaka kutoa na kuleta ufafanuzi kwa nini tunatakiwa kuwaheshimu viongozi wetu ili kuleta weledi, amani, ushirikiano katika maeneo ya kazi na hata katika jamii yetu ya Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, amani, umoja na ushirikiano sehemu za kazi huleta tija katika kukuza uchumi na kufanya taasisi au nchi kuwa na maendeleo. Hii tunaitoa katika falsafa ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akitilia mkazo katika masuala mazima ya kujenga uchumi imara kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Haya hatuwezi kuyafikia kama nchi haitakuwa na amani, kama nchi haitakuwa na umoja na ushirikiano, kwanza katika maeneo ya kazi na pili katika jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaelewa kazi kubwa anayefanya Mheshimiwa Rais katika kukuza uchumi. Amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha miradi mikubwa ya kimkakati inafanikiwa na inatekelezeka kama ilivyokuwa imepangwa. Nafikiri karibuni tumeona mradi mkubwa wa kimkakati wa SGR umefunguliwa, umezinduliwa rasmi, na ile reli ya mwendokasi ilitoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na miradi mingine mikubwa ya kimkakati ambayo Rais amekuwa akiifanya kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, naomba kuchukua nafasi hii pia nitoe maelezo kidogo kuhusu shirika letu la Nyumbu. Shirika la Nyumbu lilianzishwa rasmi kama mradi wa Nyumbu Project mwaka 1977, ikiwa haya yalikuwa ni maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utekelezaji wa mradi huu ulishirikisha kampuni ya Timo Technology Group ya kutoka Jamhuri ya Ireland. Katika ushirikiano huo ulifanikisha uhawilishaji wa teknolojia za magari na kuunda gari la Nyumbu. Gari la Nyumbu lilikuwa katika sehemu tatu. Kwanza ilikuwa ni tipa, troop carrier na magari ya maji boza. Mradi huu kwa kipindi hicho serikali iliwekeza jumla ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20. Mchakato wa ushirikiano wa uhamishaji wa teknolojia za magari na mitambo ulifanikisha kupatikana kwa mitambo anuai ya kisasa kwa wakati huo, na vile vile wataalamu waliobobea wapatao 60 ndio ambao walikuwa wa kwanza katika uanzishaji wa huu mradi wa Nyumbu. Shirika hili lilianzishwa likiwa na majukumu mahususi au ya kimsingi kama sita. Moja ni kufanya utafiti katika teknolojia kwa kuaulisha teknolojia zilizopo duniani kwa ajili ya kutanzua matatizo yaliyopo katika sekta ya ulinzi, usalama, usafirishaji, ujenzi, kilimo na viwanda. Pili ilikuwa ni kufanya usanifu wa magari na mitambo kwa ajili ya kuyazalisha nchini. Tatu ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa viwanda nchini katika nyanja za uhandisi mitambo, usanifu na uzalishaji. Pia kufanya utafiti wa malighafi kwa ajili ya matumizi katika uhandisi wa mitambo, hususan katika teknolojia ya kuharibu vyuma, foundry engineering. Kutoa mafunzo ya teknolojia ya kisasa kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Vile vile kufanya uhakiki wa ubora wa mitambo na zana za kijeshi zinazonunuliwa na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na mwisho huwa tunafanya kazi zingine zozote kwa maelekezo ya Waziri wa Ulinzi. Ndugu mgeni rasmi, shirika limekuwa na mafanikio mengi toka uanzishaji wake. Moja, kama nilivyosema, ilikuwa ni uundaji wa hilo gari la Nyumbu. Gari la Nyumbu liliundwa kama nilivyosema, tulikuwa na magari ya aina tatu kama tipa, boza na troop carrier, na prototype ilishatengenezwa. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunaelekea au tunatakiwa kuelekea katika uzalishaji wa haya magari. Pili, tumekuwa katika uundaji wa gari la deraya ama ile reconnaissance vehicle na uundaji wa magari ya zimamoto, na mradi huu tumeufanya kwa weledi mkubwa tukishirikiana na wenzetu wa zimamoto. Mafanikio ni mengi katika nyanja mbalimbali kama za ujenzi, kilimo na sehemu zingine, lakini napenda niishie hapo ili